Wakili Lawrence Obonyo ameshafika hapa studio.
Naam.
Sasa hii story ya kukwambia ujitambulishe inakaa awkward.
Tayari mi mwenyeji.
Lawrence Obonyo, nini inaitwaje ofisi?
Naam. Lawrence Obonyo Legal Advocates.
Yes, inapatikana hapa Mombasa, lakini pia
Diani.
mlinibadilishia jina kabisa siku hizi mpaka imekuwa ni Diani.
Kuna tofauti?
Hapana, wacha pale mahali ni Ukunda. Sasa hivi mmepabadilisha because by the way nilimuuliza anaitwa nani, county secretary wa Kwale, akanambia Diani is sellable, Ukunda haiuzi.
Naam. Naam. Wenyewe washakuambia, kwa hivyo ni Diani.
Sasa alivyoniambia hivyo nikasema mimi I love Ukunda.
Naam.
Because huko sinajua nimekulia. Either way, so tunaingia hapa. Huyu ni wakili Lawrence Obonyo, ameshakwambia kule ambako anapatikana. Huko mwisho mwisho tukienda kumaliza, tutaigusagusa hiyo yale maneno yenye yeye anajua. Lakini leo kitu ambacho kwamba kimetuleta hapa, hatutaki kuzungumzia what happened hii wiki. Leo wiki jana, mawakili kote nchini pamoja na hapa Mombasa, I think ni Ijumaa.
Yeah, Ijumaa.
Ijumaa mlikuwa na procession, right?
Ndio.
Lakini jana sasa, hii si kilalo, hii ni fresh. Jana mawakili kote nchini, Mombasa hapa nimeona pia wenzenu Malindi kule na Nairobi na sehemu nyingi kote nchini,
Kote nchini. Ndio.
niite ni kugoma ama ni kususa kufanya kazi yenu ya uwakili, kususia.
Ni kususia. Naam.
Ndugu yangu Tito hapa akakuuliza swali nyuma ya pazia, akasema leo vipi kazi?
Naam.
Tuanzie hapo, leo vipi kazi? Ama leo bado mmesusa?
Habari asubuhi.
Yes.
Jambo la kwanza ni leo huduma zitarudi sambamba.
Yes.
Tunangoja mwelekeo kutoka kwa rais wetu Charles Kanjama Senior Counsel. Amekuwa akituelekeza na yeye ndiye atatoa mwelekeo.
Okay. Unajua nilikuona.
Uliniona wapi?
Mimi unajua niko kwenye kitengo cha habari sasa, I see everything.
Wajua mwenzetu rais akitoa mwito ya kuwa watu wajitokeze ili tuweze kukabiliana na mambo ambayo yanatukumba kama wale ambao stakeholders, wale ambao tunapata mapato yetu na pia tunashughulika na mambo ya mahakama.
Yes. Mm-hmm. Uh-huh.
Mwito wake umekuwa mwito ambao umetokana kabla, si kabla, baada ya ilani kutolewa, makataa yetu yakatolewa, lakini mahakama inachukulia kwa mzaha.
Mm. Okay.
Sasa jana inaweza onekana kuwa niliona taarifa ambayo mahakama imetoa ikisema oh, mambo yanaendelea kama kawaida, lakini mwananchi ambaye alikuwa na mambo kotini atakuelezea ya kuwa haikuwa kawaida.
Yes. Okay.
Mahakama yenyewe inaweza kutambua ya kuwa mambo hayakuwa ya kawaida.
Mm-hmm.
Na kama ni kutuchukulia kwa mzaha kama sisi kama mawakili, mahakama imeweza kuona ya kuwa kuna mambo hayawezi endelea.
Mm-hmm. Sasa Mkenya ambaye hayuko mahakamani, lakini na Mkenya ambaye pia yuko mahakamani anatafuta huduma za mawakili, anajiuliza tatizo ni nini?
Ndio.
Changamoto ya mawakili na idara ya mahakama, mama pengine na majaji, tatizo ni nini wakili?
Ndio. Salim, wacha nikueleze na mwananchi wa kawaida kama wananchi wote, sijui kwa nini huwa tunasema mwananchi wa kawaida.
Yes. Hata sielewi, hata mimi na mimi pia najipata tu nimesema mwananchi wa kawaida.
Sasa kama wananchi lazima tuweze kuelewa ya kuwa
Mm-hmm.
jambo la kwanza, wale mahakimu, majaji, wale wote ambao wanakaa kule, wote ni mawakili.
Yes.
Bila kuwa mawakili hawezi shikilia nyadhifa zile.
Ndio.
Jambo la pili, wakati ambapo unampa wakili kazi afanye, utendakazi wa huyo wakili na kazi ambayo itajitokeza baada ya hapo ina sehemu kubwa inazingatiwa na yule ambaye anapokea mambo ambayo wakili anafanya, ambaye ni hakimu, ambaye ni mahakama na watu hao wote.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Wakili wako anaweza kosa kulala, anaweza fanya kila kitu, lakini mahakama ikiwa na nia nyingine ya kuhujumu haki yako, hata wakili hawezi kusaidia.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa hapo ndipo makataa yanakuja na mawakili wanakuja wanasema wacha mahakama iwe ya huru na haki. Mahakama ya ukweli, huru na haki haiwezekani iwapo hakuna heshima baina ya mawakili na majaji. Na kusipokuwa na heshima na uwajibikaji, unajua kunayo heshima kisha kuna uwajibikaji.
Ndio. Kwa hivyo mnakosewa heshima.
Tunakosewa heshima alafu uwajibikaji haupo upande wa mahakama.
Mm.
Wapata ya kuwa wewe umenituma kama wakili wako, nenda uniwekee jambo hili kotini.
Ndio. Mm.
Aya, jambo hili ni la dharura.
Mm.
Tuwafurushwa kutoka kwa manyumba kama watu wa Changamwe.
Yeah.
Tumeambiwa matingatinga itakuja siku ya Jumamosi.
Ndio.
Leo Alhamisi.
Mm.
Now, nawakilisha mambo yangu kotini.
Mm.
Hakimu anapata hiyo. Kama hana utendakazi wake na uwajibikaji wake uko chini, atasema jambo hili hata kama ni la dharura tutashughulikia wiki ijayo.
Mm.
Sina muda wa kushughulikia saizi.
Wow.
Ama asubuhi yote, mchana wote anaingia kazini pengine saa 6, saa 7. Wapata ya kuwa hajaweza kuangalia yale mambo.
Mm.
Mwingine anaiangalia ile taarifa ambayo umeandika kotini, unasema ya kuwa kuna dharura, watu watawekwa nje ya nyumba, wana watoto,
Mm.
wana vyombo, hawana mahali pa kwenda.
Mm.
Mtu mwingine ataiangalia aseme, njoo baada ya miezi 6. Sasa hapo sisi kama mawakili tunaangalia, tunasema sheria gani inasema hivyo?
Mm.
Hakuna sheria inakupatia nafasi ya kukosa kuitenda haki.
Okay.
Wajua katika kalamu ya hakimu ama mahakama wakiwa upande huo, kalamu yake ina nguvu zaidi ya jambo lolote.
Mm. Mm.
Yaweza kumfunga mtu, yaweza kumnyonga mtu, yaweza kumwachilia, yaweza kumtendea haki na yaweza kumdhulumu.
Mm. Okay.
Tunasema hiyo kalamu na hiyo nafasi ambayo wamepewa waitumie vizuri.
Mm.
Hivyo basi sisi mawakili tusilimbikiziwe lawama ya kuwa wakili amekosa kufanya jambo hili, wakili jambo langu limekawia.
Mm.
Wewe uko hapo wasema niliwakilisha jambo langu kotini wiki iliyopita.
Mm.
Wiki hii hakimu amesema ana mambo ya kibinafsi ya dharura, hawezi kuja.
Mm.
Wiki ijayo amekuja, lakini amekuja kuchelewa, akashughulikia yale mambo ya dharura ya kwa saa hizo hizo, ile yako bado imewekwa kando.
Mm.
Wiki ambayo inafuata amepata application ama mambo yetu, ameandika ya kuwa tutasikizwa baada ya miezi 2.
Mm.
Hapo kuna mtu pengine mwili wa mtu umeshikiliwa hospitali, alikuwa anataka amri ya koti itolewe.
Ndio. Mm.
Mwingine amefika na mwili wa mtu ambaye anafaa kuzikwa, watu wa pale wamekataa, wanahitaji amri ya koti ya kuwazuia wale wasiwazuie kuzika.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine ana dharura, anahitaji kutoa pesa kwenye benki, lakini hana njia ya kuingia kutoa pesa kwenye benki ila kupitia amri ya koti.
Mm.
Mwingine nakupatia zile mambo za dharura zile watu nafanya, sababu hawezi access zile pesa, lakini ana mgonjwa mahututi hospitalini.
Yeah. Yes. Ndio.
Mwingine ndio huyo anafurushwa kwa nyumba, ameambiwa leo umetiliwa kifuli, anahitaji amri ya koti kutoa ile kifuli ili watoto walale ndani ya nyumba.
Yule ndani ya nyumba. Yes.
Mambo ni mengi ambayo tunashughulikia, mambo yote ni ya dharura.
Okay.
Kuna mambo mengine waweza kusema oh, Bwana Salim nimemkosea heshima, nimemtusi, kwa hivyo kuna mambo ya defamation, yani kumchafulia jina.
Mm. Kumchafulia jina, yes.
Mambo kama hayo tunaweza sema wacha hiyo ingoje, wacha tu deal na ile dharura nyingine, lakini hizo dharura zingine hazishughulikiwi kwa muda.
So kwa maana hiyo hii ndio inachangia mnaita wenyewe backlog ama mrundiko wa kesi mahakamani.
Na sasa hiyo inatuleta katika huo mrundiko wa makesi.
Yes.
Ni nini haswa inaleta mambo yawe na mrundiko wa makesi?
Mm.
Mahakama yenyewe imeweza kutuambia kwa mara nyingi na kwa njia nyingi tofauti ya kuwa wameweza kuzingatia mambo ya kuleta haki mitaani.
Mm. Ndio.
Wametuletea koti za kiwango cha chini, zile small claims court.
Yes. Mm.
Wametupatia vitengo tofauti tofauti vya koti. Ukiwa uko na mambo ya mashamba waenda kwenye ELC, ukiwa na mambo ya uajiri na mambo kama hayo unaenda kwenye employment.
Yes.
Wametupatia vitengo tofauti tofauti.
Ndio.
Hivyo vinafaa kufanya nini? Vinafaa kuturahisishia kazi na kupunguza ule mrundiko.
Mm.
Shida iko hapa.
Mm.
Utaweka mikakati hii yote, lakini utasahau kushughulika na yule ambaye anafanya kazi.
Mhm.
Ni nani? Ni hakimu, ni jaji, ni hao wengine ambao sasa wanafaa kufanya kazi.
Mhm.
Shida yao iko wapi?
Mhm.
Kama tunavyosoma huku na huku, tunaona ya kuwa kuna wengi ambao ukikadiria ni siku ngapi ambazo wanafanya kazi, unapata ni pengine ukikadiria ni miezi 2 kwa mwaka mzima.
Mm. Mm.
Mpata?
Mhm.
Yaani ukihesabu zile siku ya kuwa amefanya kazi.
Ambazo amefanya kazi.
Tumesema tuko na mwaka mzima, tuchukue miezi 2 tuiondoe ya likizo.
Mm. Mm.
Sasa tuko na miezi 10. Katika miezi 10 amechukua likizo, amechukua nafasi ya ugonjwa sababu ni kawaida, amechukua zile dharura za kibinafsi, amechukua nafasi zingine.
Mm. Mm.
Sasa unapata ukikadiria amefanya kazi miezi mingapi?
Miezi miwili tu.
Miezi 2. Watu wanangoja haki.
Sasa hivyo vitu vyote ambavyo umehesabu, wakili ni anafaa kupata, manake hiyo ambayo umeyasema nimeona pia nani, ni wakili mwenzako huyu, anaitwa Ahmed Nasir Abdullahi, Grand Mullah, senior counsel.
Naam. Naam. Ehe. Senior counsel. Lazima useme, lazima useme. Wajua Wamombo wanasema put respect in that name.
Yes, sawa. Senior Counsel Ahmed Nasir Abdullahi.
Ndio.
Vile vile ambavyo umesema, manake nimezamazama huku nikaona anasema High Court, the High Court, Court of Appeal and the Supreme Court don't sit on Fridays, Saturdays and Sundays, totaling to 156 days.
Naam. Shikilia hapo.
Okay.
Wacha nikuambie kuanzia hapo. Kwa kawaida katika utendakazi wa majaji hapa nchini na tumeiona katika nchi zingine, ile jumuiya ya madola wanaita Commonwealth.
Ndio. Commonwealth, yeah.
Wajua wewe kama wewe ni mwanahabari,
Yes.
ukienda kulala wewe bado ni mwanahabari, ukiamka mwanahabari, ukitembea mtaani ni mwanahabari.
Ni mwanahabari. Ni mwanahabari.
Sembuse hakimu.
Kwani wao wanaacha kuwa kama wewe unalala ukiamka ni wakili.
Mimi ni wakili. Wakati mwingine huwa tunazungumza tukizungumza mambo ya mzaha tukisema ya kuwa wakati mwingine wakili unalala saa ngapi, sababu utapigiwa simu saa 4 usiku, asubuhi utaraukiwa, iwe Jumamosi, Jumapili, wewe ni wakili.
Yes.
Uwe umevaa kinyasa yako uko kwenye beach, uko wapi, wewe ni wakili.
Bado wewe unasalia kwa wakili.
Utapigiwa simu, utaitwa njoo hapa. Na hata mimi mwenyewe wakati huu nikikwambia nikiwa nimevaa kinyasa yangu niko kwenye beach kule nipigiwe simu, nikienda kituo cha polisi watatambua mimi ni wakili, hata kama vile nimevaa, hata siku isiwe vitu kama hivyo.
Okay. So unataka kusema kwamba kuna wakati jaji anaacha kuwa jaji?
Sasa hapo ndio nilikuwa nakuletea.
Okay.
Itafikaje ya kuwa itakapofikia Ijumaa wewe si jaji? Una vyombo vyote vya kufanya kazi.
Yes.
Sasa tuko katika mwelekeo mzuri sana hapa barani Afrika na ulimwenguni kote.
Well. Yes.
Lisikushangaze ya kuwa Kenya hii yetu iko mbele kushinda hata nchi zile za nje, nchi za Ulaya na nchi za Marekani, kwa kuwa mbele katika mambo ya teknolojia na mambo ya kufikishia watu haki kupitia teknolojia.
Yes. Kupitia teknolojia, yes.
Sababu kile tunafaa kufanya, wewe ukiwa na jambo lolote, una simu yako, unafanya ile scanning, unaifanya hapo, alafu njia ya kuenda kufile ama kuiweka kotini uko nayo katika mkononi mwako. Kile unachohitaji tu ni mtandao. Ukishaweka uko na portal pale, unaweka kesi yako, ikishaingia pale, kila mtu ametengewa, yani kila hakimu ametengewa nafasi yake ya kuona vitu ambavyo vimeletwa.
Yes.
Sasa yeye mwenyewe ataiona katika ile system yake akilogin.
Ndio.
Akishaiona ana uhuru, nafasi ya kuishughulikia wakati wowote. Kuna watu walikuwa wanatoa tetesi, yeye hakimu wa Nairobi ametoa amri Jumamosi. Kwa nini asitoe amri Jumamosi? Haki haisitishwi.
Si siku ya kufanya kazi.
Si siku ya kufanya kazi. Je, iwapo kuna mahitaji ambayo yanahitajika hiyo Jumamosi?
Tulikuwa na mambo ya impeachment.
Yes.
Kesi zilikuwa zinasikizwa. Watu hata ukiangalia ile timeline ambayo inapeanwa, sasa tunaelekea mambo ya kupiga kura.
Yes.
Tukijikumbusha kama wananchi, wakumbuka ile Supreme Court ilikuwa inawaambia file vitu vyenu hata kama ni Jumamosi au Jumapili.
Ile si ilikuwa ni dharura.
Registry. Si dharura, imewekwa katika sheria. Dharura ipi iko katika kesi ya kuamua mambo ya kura? Hakuna dharura. Shida ni moja, tumepewa muda. Yaani sheria inasema timelines. Ikifika wakati fulani na haujaweka makaratasi yako ama kesi haijaamuliwa, hapana, inakufa hivyo.
Weka kesho siku nyingine.
Nafasi inakatwa.
Oh, inakatwa, all right.
Wamesema kuamua kesi za hadhi fulani, hata kama ni mambo ya, kuna ile ya miezi 6, kuna ile ya miezi 3 na kuna ile wiki ngapi?
2.
Wiki 2, mambo hayo yawe yamekamilika kabisa.
Okay.
Vile vile sasa tukirudi huku kwingine, kama koti yetu kuu yaweza kufanya kazi Jumamosi, Jumapili. Unajua hatusemi ya kuwa tumchukue Salim aende afungue ofisi akae pale afanye kazi. Hapana. Tunayo kompyuta ambayo umepewa wewe kama jaji ama hakimu.
Kama jaji ama hakimu.
Kompyuta yako wamepewa ni ya kazi.
Wamepewa hizo. Hii kompyuta tamba.
Ndio. Ni ya kazi. Ndio. Sababu wajua kazi ni nyingi. Mrundiko ambao tunazungumzia, kuna ile hauwezi kuwalaumu, ile ya zamani. Sasa walikuwa wanajaribu kufanya vipi? Unarahisishia mtu kazi. Wewe wajua lazima uje ofisini ili upate hii microphone na upate mitambo na mahali pametulia.
Yes.
Lakini wao wana kompyuta yao ya kutembea, yani laptop ile wanatembea nayo, lakini si ya kibinafsi, ni ya kazi. Ili waingie pale unahitaji zile credential.
Okay.
Unapewa hizo alafu unaingia. Lakini ukiwa pale unaweza kuandika uamuzi wako, waweza kushughulikia mambo ya dharura iliyowekwa hapo mwanzo. Alafu mtu yeyote, sisi kama mawakili huwa tunaangalia portal hiyo inaitwa Court Tracking System, CTS.
Lawrence, subiri kidogo tupate tone la spoti halafu turudi.
Naam.
Hapa ni kama ambaye mnataka majaji wafanye kazi weekend.
Wanafanya
Sawa sawa. Tunarudi huku. Tulikuwa tunazungumzia swala la majaji hawa kwamba wanaweza wakafanya kazi kokote wakati wowote.
kokote. Naam.
Lakini nimeona hapo Ijumaa, Jumamosi na Jumapili hawaingii kazi. Nyinyi mawakili ni kama ambaye mnataka hawa wafanye kazi kwenye siku ambazo kwamba wao kulingana na wao hawafai kufanya kazi.
Hakuna sheria.
Is that fair?
Hakuna sheria imesema ya kuwa wasifanye kazi. Kunazo zile.
Lakini sheria ya kazi, wewe ni wakili, sheria ya kazi watu wanafaa kufanya kazi masaa mangapi kwa wiki?
Naam. Sheria ya kazi ya kawaida, wajua sheria ya kazi inalingana na ile mkataba ambao umeweza kusaini. Mkataba wako ukiwa uko katika general, watasema masaa 8 kila siku.
Yes. Kila siku, ndio.
Lakini malipo yako italingana na ule mkataba ambao umesaini.
Ndio.
Huwezi niambia ya kuwa polisi lazima tuwafanye kazi masaa 8. Unanipata?
Nakuelewa.
Huwezi niambia mtu hospitalini ikifika masaa 8 ameangusha kila kitu, ametoka ameenda. Kuna kazi ambazo zinahitaji mtu kufanya kazi zaidi ya masaa ya.
Masaa 8.
Lakini kisheria wanapewa ile compensation, wanalipwa vizuri kushughulikia mambo kama hayo.
Oh, wakifanya kazi extra.
Hebu wewe jaribu tu kuangalia kwenye tovuti right now ya kuwa Court of Appeal judge analipwa pesa ngapi, package yake, ya package ya salary.
Taangalia kwani tunaangalia saa hii.
Utapata mshtuko. Saa hizi tunavyozungumza.
Mtu wangu wa data hayuko leo lakini taangalia.
Angalia tu uweze kuniambia tu
Mnaambia salary of a court of appeal.
a Court of Appeal judge in Kenya. Alafu uweze kuangalia ndio ujue kwa nini tunasema ni vizuri watu wakifanya kazi ili kuhudumia wananchi. Ukisema tu per month, analipwa pesa ngapi?
Hapa salary yao gross ina range between 775,000 to 1.187 million.
Wachia tu hapo. Huyo ni Court of Appeal.
Sasa utaniambia huyu atafanya kazi siku 4 pekee?
Wane
Tito ameshtuka.
Huyu jamaa analipwa, hajaachana na president.
Kunazo allowances, kuna medical package,
Analipwa kama mbunge. Mbunge analipwa 700, right? Alafu plus hizo allowances anafika 1.1.
Sasa hapo sasa ndio tunasema, ukijaribu kusema ya kuwa tunajaribu kuwalazimisha kufanya kazi zaidi, si hivyo. Hadhi yake inaonyesha ya kuwa wajua, kando na yeye kufanya kazi, unajua kazi ile tunafanya, wao wako na wale wanaitwa legal researchers.
Okay.
Kwa hivyo yeye ni kazi kusikiza, alafu kuelekeza yule atafanyia utafiti. Ako na mtu wa utafiti wa kibinafsi.
Oh. So yani hata kazi yao pia imepunguzwa.
Imepunguzwa. Katika koti wako na nafasi ya kurekod. Sasa si lazima waandikishe kila kitu. So hawaandiki kwa vile, hawafanyi utafiti kwa vile. Sasa wao ni kuelekeza. Na tunajua hadhi yao imefikia hapo sababu ya ile experience ile wako nayo na ujuzi ambao wako nao. Sasa inawapa enough time ya kufanya kazi. Na pia si wachache.
Okay. Judges wa Court of Appeal hapa nchini, maanake hii koti sasa hivi Mombasa hapa iko, I think Kilifi iko.
Naam. Yes, no. Court of Appeal registry ni moja ya hapa Mombasa.
Yes.
Kuna registry nyingine Malindi. Tukimaanisha registry ni sasa wamepewa timu ya kufanya kazi.
Hapa.
Lakini majaji wale wanakaa hapa Mombasa watatu wanasaidia hii region ya Malindi na upande huu wote.
Oh, okay.
Nairobi kwingine, ukienda Meru, ukienda Kisumu, wako na timu tofauti tofauti.
Hao majaji wanatosha?
Wanatosha.
I need to know how many are they. Manake Court of Appeal ni kesi ambazo huku chini either zimeamuliwa lakini watu hawakuridhika, wakaenda wakakata rufaa.
Kwenye High Court?
Kwenye High Court ndio kesi imeshindikana. Ama uamuzi umetoka, mimi sikuridhika.
Tuanze kwenye koti ya chini, yani Magistrates Court.
Okay. Magistrate huku chini.
Kesi imeamuliwa, haujaridhika, umekata rufaa kwenye High Court.
High Court, yes.
High Court pia uamuzi ukatoka, haukuridhika, Sasa waenda kule juu.
Ukaona sasa inakuja. Yes.
Lakini wakati unatoka kwenye Magistrates Court unaenda kwenye High Court, mambo yanabadilika.
Ndio.
Hauendi kuzingatia ya kuwa mimi nilitoa mambo fulani, nilisema fulani fulani, na unaangalia mambo ya kisheria. Kwa hivyo ukienda pale ni mambo ya kisheria. Vile vile ukitoka kwenye High Court uende kwenye Court of Appeal, mambo ambayo yanazingatiwa ni mambo ya kisheria pekee. Sasa hatutaki kujua nani alisema nini, wakati upi, nini nini. Unaangalia sheria ilifuatwa, haikufuatwa.
Yes.
Hivyo sasa. Kwa hivyo kazi yao ni kuangalia huyu hakimu wakati alipokuwa anatoa uamuzi aliangalia sheria ama hakuangalia sheria. Kazi yao ni kuangalia mambo ya kisheria.
Okay.
Yes.
Sawa, wakili.
Naam.
Hili linaweza likawa ni swali la kijinga sana.
Hakuna swali la kijinga ndugu yangu.
Hii sheria ya kazi kwenye ni labor, the labor laws.
Naam. Ndio. Ndio.
Kuna mahali mtu anafaa kupumzika kwenye wiki anapofanya kazi.
Ndio. Ndio.
Kwenye wiki anapofanya kazi.
Ndio. Ndio.
Ndio. Kama ni ndio, kuna mahali kwengine ni siku moja, kuna kwengine ni siku mbili.
Naam.
Hawa majaji mmeainisha hapa wewe na umekubaliana na senior counsel
Ndio. Ndio.
Ahmed Nasir Abdullahi kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, hizo ni siku 152 kwa mwaka ambazo majaji wa High Court, Court of Appeal na Supreme hawafanyi Kazi.
kazi.
Hawa majaji kwa wiki wanafaa kupata off. Unajua tunaweza kuwa hapa, tuko hapa, mimi si ati kwamba mimi mawakili siwaonei huruma, lakini kikanuni hawa wanafaa, pamoja na hizo kwamba wako na hizi nini tamba, anaweza aka access kesi mahali popote na amewezeshwa kufanya hivyo na hafanyi, anafanya kazi miezi miwili kwenye siku.
Hakuna mahali popote wakili atakwambia ya kuwa hatutaki wapumzike.
Ndio.
Siku zao za mapumziko lazima ziwe.
Ndio.
Lazima tuziheshimu.
Kwa wiki
Kwa wiki wana siku ngapi?
Mbili.
Wana siku mbili. Tuachane na Jumamosi na Jumapili.
Yes.
Kwa nini hawafanyi kazi Ijumaa?
Ijumaa?
Tuanzie hapo. Jambo la pili, Jumamosi
Okay. Ama tuiweke hivi. Ijumaa kuna majaji ambao kwamba hii ni thoughts zinakuja.
Naam.
Ijumaa kuna majaji ambao kwamba ni Waislamu. Jumamosi kuna wale ni Wasabato. Naweza iweka SDA.
Yeah, seventh day.
Alafu Jumapili kuna Wakatholik na hao wengine.
Naam.
Sasa Mei ni mimi sisemi iko hivyo.
Usawa sikiza Salim, naona mahali unaelekea. Usawa wa kikatiba unasema vipi?
Yes.
Kuna siku mbili za kupumzika kwa wiki.
Ndio.
Ni wewe uelewane na mwajiri wako. Kama unaona siku ya Ijumaa ni siku ya ibada, basi mpe mwajiri wako Jumamosi, sababu hiyo si siku yako ya ibada.
Ijumaa. Ndio. Oh.
Au sababu, wacha niulize tu na ni being very sensitive, Waislamu wengine wanafanya vipi?
Yes.
Si Ijumaa kunao wanaenda kazini, wakati wa kuswali wanatoka wanaenda, na kuna wale wengine Ijumaa, hata ukienda nchi za Warabuni ambapo sasa pengine Ijumaa si siku ya kazi, Jumamosi utapata siku ya kazi ama Jumapili ndio siku inaanza wiki.
Alafu anatoka naenda ku Yeah. Kuna siku uliniambia hiyo. Yeah.
Sasa lazima uangalie usawa, sababu kuna wale wanahitaji services ama huduma ambazo wewe unapeana. Tusiwe watu wale hawana utu. Tuambie Jumamosi, Jumapili umeachiwa unless kuna dharura. Unanipata? Haya, Ijumaa wewe fanya kazi, lakini hata hizi siku zingine ukiwa unafanya kazi, hakikisha ya kuwa kazi zako unaziweka ya kuwa unajipa nafasi ile ya kushughulikia mambo kwa haraka, sababu wao watakupatia, watasikiza mambo yako alafu watakwambia njoo baada ya miezi 6 au miezi 8.
Okay.
Kati ya na wengine ambao ni mahakimu watakuambia njoo wiki ijayo nitakupa uamuzi. Vile nitakavyofanya mimi ndio nitajua vile nitajipanga. Ni ile kujipanga.
Okay.
Naam.
Sawa, wakili, mimi kuna kitu hapa sasa nisome hii ratiba na haya mahangaiko ambayo yako hapa, alafu nikuulize swali.
Naam.
Maanake nashindwa kuelewa pia mimi hiyo ya siku 156 tumeiota, lakini majaji take a summer vacation of 45 days from August, mwezi unaokuja, recess mpaka tarehe 15 ya mwezi Septemba.
Yaitwa recess. Ndio.
Wana take 21 days of Christmas leave from 22nd December to 15th January.
Yes.
Wana take 14 days of Easter vacation.
Ndio.
Wana take 30 days of annual leave. Hey, zao ni 30 jameni.
Zao.
We, sisi ni 21. How come naondo wanatungazi
Endelea tu, endelea tu.
Ai. Judges spend 30 days a year in workshop, training, seminars, foreign trips, especially the Supreme Court judges. How? Average of 15 days on personal and family emergencies.
Ndio.
The average judge of the High Court and Court of Appeal anakaa kwa court a mere 54 days a year. 54 days, hiyo ni miezi miwili ulikuwa umesema, right?
Naam.
Alafu Supreme Court judges sit between 25 to 28 days a year.
Chini ya mwezi mmoja.
Huu ni mwezi mmoja. The Chief Justice sits in court less than 15 days a year. Sasa ikiwa haya mambo yote wakili mnayajua, manake huyu ni wakili mwenzako na wewe hata pia nimeona uko nayo unayajua,
Ndio. Ndio.
mbona muda wote huu tumekuwa na huu ukiritimba ambao uko kwamba majaji wengi na idara ya mahakama iko na hizo leeways nyingi tu ambazo kwamba inawafanya wanafanya kazi miezi miwili, mwingine siku 15, mwingine mwezi mmoja. Kwa mwaka mzima kwenye siku 365 yeye anafanya kazi miezi miwili peke yake, siku 60. Mbona kwa huo muda wote mmekaa mpaka jana sasa mmeona ai, hapana, this one no, alafu mkafanya siku moja tu, leo mmerudi kazi?
Bwana,
Kuna swali liko hapa limetumwa, nitakuuliza, lakini
siku moja ilikuwa ya kuanzisha, lakini tunangoja mwelekeo.
okay.
Leo tutapata mwelekeo kutoka kwa rais wetu.
Yes.
Lakini kulijibu swali lako la kwanza, kwa nini tumengoja hadi jana tukafanya hivyo? Wajua, kama wanasheria tunajua ya kuwa kuna ile inaitwa kuexhaust mechanism za kujaribu kuzungumza ama kutafuta maafikiano. Tumeandika, tumeweza kujadiliana na tumeweza kuwaambia. Wajua, Senior Counsel Ahmed Nasir Abdikari, Ahmed Nasir ameweza Ameweza kui break down kwa njia mufti kabisa ile watu waweze kuelewa, lakini si wenyewe tulikuwa tunajua sababu kuna tetesi ambazo zimefanyika katika vitengo tofauti tofauti vya vyama vya mawakili. Na tetesi hizi zimeanza kwenye grassroots kule chini kabisa. Mtu akisema mahakama kwa mfano ni wacha nitumie mfano wa mahakama, pengine kituo kidogo ambacho kiko kitongojini kule, unapata hakimu au hakimu mwandamizi au mtu kama huyo ambaye anaongoza station hiyo hayuko kazini kila mwezi, yaweza kukaa siku 2 siku 3. Baada ya hapo ana mikutano, ana mambo ya dharura, ameenda likizo yake, ameenda katika mafunzo, ni vitu vingi.
Yeah.
Mawakili wa pale wakaleta tetesi.
Yes.
Hizo tetesi zikapandishwa, zikapandishwa, zikafika mpaka na zinaongezeka kila mahali. Sasa imekuwa mambo ya hata wakati rais aliyepita kulikuwa na shida hizi hizi. Na huyo rais alikuwa anajaribu kuambia tujaribu tufanye kazi ili utendakazi wetu uweze kuonekana, mrundiko uweze kupungua.
Yes.
Sababu kuna wakati ambapo hakukuwa na uwajibikaji kabla ya katiba hii. Hakimu alikuwa tu hakimu, anaweza kuja, anaweza enda kwenye mkutano au hafla, aseme mambo, atasema vile ataamua kesi, atishie watu. Wakumbuka wakati kulikuwa na radical surgery, ilisemekana wengine walikuwa wanapelekewa mahindi barabarani kisha atakuja amue kesi vile anavyotaka.
Yeah. Yes.
Lakini wakati tulipata katiba mpya, tukaweza kuwasema ya kuwa majaji na mahakama iwe na uwajibikaji kwa wananchi. Hapo ndipo sasa vita hivi vimeanza mwaka wa 2011, hapo tukianza kuendelea.
Wow. Tuko 20, that is some, hey.
Sasa 2026. Sasa kile tulikuwa tunapigania pale mwanzo ni kujaribu kubadilisha akili. Tujipe miaka 5. Akili au mwelekeo wa mahakama ukabadilika.
Okay.
Tukaweza kujua mahakama unaweza enda, haki yaweza kupatikana, ukiwa una shida unakata rufaa bila kukuwa victimized, vitu kama hivyo.
Yes.
Tukaenda kwenye process nyingine. Tukasema hawa majaji ni wachache.
Ndio.
Ile recruitment tukapiga debe kabisa, tukasema National Treasury ongezeni judiciary pesa, waweze kuwaandika watu wengi ili watu waweze kupata huduma.
Yes.
Ikafanyika na bado inafanyika. Tukaenda katika ule mrundiko wa backlog.
Wa case, yes.
Majaji wakuu waliokuwa wakaanza ile process ya kusema kuna zile zaitwa service week. Wakasema kwa kila mwaka lazima kuwe na service week ya kila kitengo. Service week yamaanisha kesi zote ambazo watasema ni zimekuwa za miaka 10 tutazishughulikia wiki hiyo. Wiki hiyo ama mwezi huo.
Zote.
Tunasema kama ni kesi za mambo za urathi zimekaa mwaka wa 1943, nimewahi fanya kazi ya 1943.
Eh?
Tukasema ya kuwa mwezi huu tunaishughulikia. Hauko na nafasi ya kuja kotini wiki hii, unapewa wiki ijayo, unasikizwa wiki hiyo ingine.
Mpaka zinapungua, zinaisha.
Zinapungua, unapata sasa saa hii kesi ambayo inafaa kuwa mzee inafaa kuwa kesi ya miaka 10. Unanipata?
Back 2016.
2016.
As we speak, kesi ambazo ni zimezeeka sana ni ya 2016.
Nyingi zao 2016, hata saa zingine unapata ni 2018.
Okay.
Kunazo zingine ambazo zilikuwa zinakamilishwa za 2009, vitu kama hivyo, lakini vimepungua kwa kiwango kikubwa. Unajua anasema mgala muwe, lakini haki
Ndio nilikuwa nikwambia hapo. Sasa kama mirundiko ya 1943 imeisha, tuko hapa mpaka 2015, 2014.
imeisha, imerudi hivi. Lakini sasa kumeanza kuwa na kasumba hapa hapa katika tena.
Sasa utepetevu umeanza tena.
Sasa unapata mrundiko unaongezeka.
Eh?
Sijui kama pengine kuna process nyingine inafanyika kule ya kususia ama kwenda wanaita go slow.
Go slow.
Lakini sisi wenyewe hatuoni kwa nini inafaa kuturudisha katika enzi zile za zamani. Tunayo njia tofauti ambayo uweze sema ati faili imepotea. Faili yapatikana kwenye mtandao.
Okay.
System uweze sema ya kuwa oh, system haiwezi kupatikana.
Iko kwa cloud.
Kukiwa na system downtime inaweza kuwa ya 6 hours, 8 hours, kila kitu kimerudi. Kuna kule ku claw back, unasema kulikuwa na shida. Katika kila station unapata mahakimu ni wawili au zaidi.
Tuseme leo Shamsa hayuko, Salim yuko atashughulika, watu hawatakosa kusaidika.
Ndio. Yes. Tito yuko.
Tito yuko, mwenzetu, ya mambo yanaendelea.
Tunasonga. Okay.
Hivyo ndivyo judiciary imejaribu kufanya, na ndivyo tunasema kukiwa na mambo kama hayo, kila division ina msaidizi, kuna yule mwandamizi, kuna msaidizi, kuna kiongozi. Hivyo ndio tunasema waweze kutuambia kwa nini kuna mrundiko unaongezeka. Kando na hayo, kwa vile tumewapigania sana, wakapata njia kama unapata package yao ya kulipwa ni mzuri, kufanya kazi tumewapatia nafasi vizuri.
Hawa wako vizuri.
Unasema ya kuwa ukiwa jaji, mahakama zimejengwa, ukiwa jaji tafadhali pewa mtafiti.
Mahakama zimejengwa.
Tumewapigania, pewa mtafiti.
Oh, hiyo shughuli yote imefanywa na mawakili.
Sababu wale ni watu wetu, wale ni wakili wetu.
Yes.
Tukasema pewa mtafiti, pewa gari ya serikali, yani umepewa na dereva, na pewa mlinzi.
Umerahisishiwa vitu vingi.
Umepewa hadi mlinzi, umerahisishiwa vitu. Unasema una dereva, una mlinzi na una mtafiti. Sasa wewe ukiwa wataka kufanya kazi hauhofii maisha yako, kunaye mtu ambaye anakulinda. Jambo la pili, ukiwa unataka kwenda kuangalia vitu kama una dereva, kuna gari ya serikali. Haya, vitu kama hivyo ukiwa unahitaji kufanya kazi kwa wingi, una mtafiti ambaye ni wakili, amehitimu. Shida iwapi?
Anafanya sasa. Now tumefika hapo. Kuna hili swali hapa kabla nizungumzie tena fiber. Anasema sasa vile advocates wali strike, sasa majudges waamue pia wa strike itakuwaje? Alafu akacheka.
Wakiamua wa strike wao wenyewe, wajua kususia au boycott au strike lazima iwe ina sababu, kuna lengo. Ni haki ya kila mtu kisheria, pasipo watu wa vitengo vya usalama, yani KDF.
Hao ndo mmesema hawafai kustrike.
Hao ndio tumesema ya kuwa wewe ukitaka kustrike nenda nyumbani, chukua leave, nenda ujipoeshe. Lakini sisi wengine,
Uko na fursa ya kustrike na kuboycott.
uhuru ni wako, haki ni yako. Wakiwa wana sababu yoyote ya kwenda katika kususia, na tumekuwa na hizo, wanayo ile inaitwa KMJA.
Yes.
Unajua wana association yao ya kuwalinda majaji, inaitwa Kenya Magistrates and Judges Association.
Ya majaji. Yes.
Wakiwa wana tetesi zozote, wana tetesi dhidi ya mawakili, wana tetesi dhidi ya mahakama, wanaweza kuziwakilisha pale. Wakiwakilisha, ile ni kama kotu yao, ile ni union ambayo inawapa nafasi ya kupata mambo yao kwa kuzingatiwa kiujumla.
Union yao, yes. Okay.
Sasa kukiwa na jambo lolote wanaweza kwenda pale, na wao pia wanaweza kususia, sababu kuna wakati mwingi kuna directives zimetoka ya kuwa serikali ambayo inapiga mahakama vita, serikali hiyo haitasaidiwa na mahakama.
Na mahakama.
Wakumbuka wakati walisema, oh, hatutachukua, hatutawapisha majaji. Nini ilifanyika? Kulikuwa na shida mpaka wakaitwa ili tu wawe na majadiliano, sawa, watafute suluhu.
Yes, wakatafuta suluhu.
Sasa ndio maana tunasema haki ni ya kila mtu. Sasa kwa swali lake, hata wao wana haki yao, lakini lazima kuwe na sababu.
Kuwe na sababu.
Ndio.
Haya, umekuwa ukisikia Swahilipot Hub Foundation.
Naam.
Saizi tutakwenda kufanya PEW ya mara ya 7, Pwani Innovation Week ya mara ya 7.
Ndio. Yes.
Ni miaka 10 tangu Swahilipot Hub Foundation imekuwa ikiexist.
Ndio.
Wewe unaweza ukazungumziaje? Before turudi huku kwa mawakili tumalize.
Pwani yani tukizungumzia Swahilipot Hub, tuweza kuangalia kivyangu, mimi naona ya kuwa imekuwa na a lot of impact in the community.
Yes. Yes.
Kuangalia vile ime step in kusaidia na kuhamasisha the young generation.
Yes. Yes.
Wajua, bila kuzingatia the current young generation utakuwa unaimaliza future generation.
Yes.
So it has been a stepping stone, na wamekuwa wakiweka ile pedestal for the younger generation, especially within the coastal region, for rising to the occasion ili wawe the next future generation that will be now current and the one that will succeed.
Okay.
So ni kongole kwao na kongole kwenu kwa whatever you're doing.
And we hope that it continues and it expands further and further.
Okay.
Yes.
Asante kwa hilo. Now, wakili, turudi hapa kwenye hili swala la mawakili, na naomba sasa tuanze kutafuta suluhu ya hizi changamoto zote.
Ndio. Ndio.
Manake hata wale majaji umesema hapa wakati mmoja walikuwa ni mawakili, na huwa tunaona wakifanyiwa mahojiano kabla ya kuweza kuingia upande wa pili, kwa sababu wale ni watu wenu, ni familia ile.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Tofauti imebadilika tu, wewe unabaki kuwa huku ni wakili, yeye anakuwa ni jaji, lakini asili yake ni wakili.
Ndio.
Na mmewapigania kwenye mambo mengi tangu tulipokuwa kwenye minyororo ile, tukakata minyororo, tukaingia kwenye huu ungwana.
Ndio.
Sasa kuna mahali tena kumeanza kulegea, ni kama ambaye tunataka kurudi kule tulikotoka, Misri, na huku hatutaki kurudi.
Kule kule tulikotoka. Misri.
Sasa suluhu ya hizi changamoto zote, ukiachilia mbali kile kilichotokea jana, sawa, yani nataka kuganga maneno lakini hakifurahishi.
Naam.
Maanake anayeumia, wanaambiwa fahali wawili wanapopigana zinazoumia ni nyasi.
Ndio. Nyasi.
Sasa majaji huku, mawakili huku, mawakili jana walisusa kwenda mahakamani na athari ilionekana.
Ndio.
Ili kuondoa tusije tukapata wiki nzima, maana madaktari na walimu wao wanaanza hivyo hivyo, alafu wanakaa mwezi, miezi mitatu au miezi miwili hawajaenda, situation inakuwa ngumu.
Yaendelea, yaenda ikiendelea.
Sasa tusifike huko, mje mseme sasa bwana, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa hatuji, tuwaone mtafanyaje.
Ndio. Naam.
Suluhu ya hii changamoto, mirunduko ya kesi, lalama zinazokuja kwamba sijui idara ya mahakama imegubikwa na visa vya ufisadi, ndio maana kuna mirunduko ya kesi na vitu kama hivyo. Suluhu tunaianzia wapi?
Suluhu ni moja tu, majadiliano.
Yes. Okay.
Mambo mengi huwa yanatatuliwa watu wakija pamoja na wazungumze, lakini watu waje mezani kwa uwazi na watu waje kwa meza na nia ya kusuluhisha.
Okay.
Wajua wanasema katika hali ya mazungumzo, kusikiza ni muhimu zaidi ya kuzungumza.
Kuliko kuongea. Yes.
So jambo la kwanza ambalo watu wanafaa kuliangalia ni hali ya kuzungumza, na watu wakiwa pale wasikizane, sababu hauwezi kufutilia mbali maoni au matakwa ya watu wengine bila kuwapa nafasi. Sasa sisi kama wale ambao tunajiweka katika kiwango cha juu cha upokelezeaji wa huduma za kotini kama mawakili, tunaomba tupewe sikio na tuulizwe na tuweze kujadiliana njia ambayo tuweza kuwasaidia. Njia nyingine, wakishasikiza waeke mikakati. Hatutarajii ya kuwa mtu aamke tu hivi alafu vitu vyote viwe vimeisha. Wanavyosema, Rome was not built in a day. Kwa hivyo mikakati ambayo itawekwa tutaweza kusaidiana, sababu sisi ndio tutauza hii mawazo na hizi sera ambazo watataka kwa wananchi ambao ni wateja wetu. Kwa hivyo watupe nafasi tuende taratibu, wakitupa mpangilio ya kuwa kama kuna shida ya kesi kukawia sana, tutachukua mwenendo huu na huu. Waelezeni wale ambao, waelezeni ambao wanahitaji kusikia waweze kutupatia nafasi fulani na tuweze kuweka mikakati fulani ili tuweze kusaidiana. Tutaweza kufika mbali sana.
Okay.
Shida imekuwa ya kuwa watu wanataka kusikizwa, mawakili wanataka kusikizwa, lakini upande mmoja haitaki kuja mezani kusikiza. Tuje na uwazi, tuweze kuelewana. Rais wetu yuko tayari, ataweza kusikiza, alafu tutaweka mikakati. Hakuna atakayedhulumiwa kwa hiyo process.
Okay.
Naam.
Kuna mmoja hapa ametuma swali kwa njia ya mkato. Naita njia ya mkato kwa sababu ametuma huku kwangu. Ni yule yule ambaye anapenda kukusikiliza.
Ndio. Naam.
Jina simtaji, yuko VOK.
Yes.
Yeye anasema, nimesikia hapo wewe na Barisa mkichanganua kuhusiana na siku ambazo kwamba majaji wanafanya kazi kwa mwaka mzima, siku ambazo kwamba wao hawapatikani kazini, mmezihesabu kwa wingi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, nyinyi kama mawakili mna mikakati yoyote ambayo kwamba mko nayo kuhakikisha kwamba hizo siku zinapungua ili waweze kufanya kazi Kwa wakati mwingi, kinyume na ilivyo sasa.
Ndio.
Jaji anafanya kazi miezi 2 kwa mwaka mzima, mwingine anafanya kazi kwa mwezi mmoja kwa mwaka mzima. Nasikia hata jaji mkuu anakaa kwenye vikao siku 15 kwenye mahakama yake.
Ndio.
Je, mikakati yenu ni ipi kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kama Wakenya wengine?
Shida si siku za kukaa. Shida ni kama hakuna mrundiko, hakuna atakayekuwa na lawama mtu akakaa siku 2 kwa wiki.
Oh. Ah.
Unanipata?
Shida yenu ni kuondoa hizo kurundika kesi.
Shida ni kuondoa hiyo backlog au mrundiko. Sasa tusiangalie ya kuwa eti mtu anataka mtu mwingine afanye kazi siku 7 kwa wiki.
Okay.
Shida ni kukiwa hakuna mrundiko, hakuna atakayejali, sababu kwa nini uje ofisini ukae uweze kutumia rasilimali za ofisi ilhali hakuna kazi inafanya.
Hakuna kazi. Okay.
Wewe nenda katika mikutano ya kujihamasisha, enda katika workshop, enda kwenye seminar, enda katika vitu vingine kama hakuna pale kazi. Lakini iwapo kuna kazi ambayo inakusubiri, ukiweza kuipunguza hiyo mirundiko, mkakati wewe mwenyewe ndio utaweka. Kama nimekupa mfano mmoja, tulielewana na mahakama, tukasema ya kuwa kutatengwa miezi, wiki ya kujaribu kuharakisha mambo fulani.
Yes. Yes.
Wakati mambo fulani yanaharakishwa, tukisema wiki hii tunaharakisha mambo ya watoto na familia, ama mwezi huu ni mwezi wa kuharakisha mambo ya familia na watoto, tunazichukua zile zingine tunazipatia miezi mingine.
Yes.
Sasa tutasema mwezi huu wacheni tumalize ile ya zamani. Sasa huo ni kama hiyo ni kama njia moja au mikakati ambayo tunaweka hapo ili tuweze kupunguza. Halafu tuende kwa wengine tuseme tunaona ya kuwa mko wachache, wacha tuwapiganie katika mgao ambao utakuja hapo mbele, mpate zaidi ili tuweze kuongeza watu.
Ndio.
Aya, twahitaji pengine kama ni mitambo ambayo yaweza kuchukua sauti na ibadilishe kuwa kuandika ili tupunguze muda wa kuandika.
Yes. Wa kuandika, okay.
Sasa katika mgao huo sisi wenyewe tutafanya ile public participation wakati tunaenda pale tuseme mahakama yetu inahitaji mgao huu ili watu waweze kupata haki. Njia ni nyingi, lakini kile tunapigania ni huo mrundiko uweze kupungua.
Kupungua.
Yes.
Now, ama kuisha kabisa.
Ama kuisha. Ndio.
So nafikiri hili la mawakili kwenda kwa majaji tumelizungumza kwa mapana na marefu, unless una kile ambacho kwamba unataka kuongeza kwenye hilo.
Ndio. Nitakupa mfano, samahani na kurudisha nyuma kidogo.
Yes. Yes.
Unaona katika nchi zingine kuna kesi nzito sana ambayo inachipuka, lakini unaambiwa mtu ameshikwa leo hii, wiki ijayo kesi yaanza na kesi inakamilika baada ya siku 7.
Tuna nchi gani?
Haya, ndugu yule alikuwa anaitwa PDD. Alitafutwa, alishikwa, kesi yake ilianza muda mfupi, ukakamilika, akafungwa.
Yeah, na akafungwa.
Unataka kuniambia hawana kesi zingine? Nimekupa mfano. Asante sana, sina mambo mengi.
Ai. Basi ile ni Marekani, huku tuko
Wana kesi nyingi sana.
third world bwana.
Wana kesi nyingi sana. Lakini kile kinafanyika hata ukiona kwa sinema zao wanasema vipi, kukiwa na mtu ambaye ameshikwa saa hizi, anaulizwa uko tayari kwenda kuendelea na kesi. Hiyo inamaanisha kabla polisi amshike mtu, kabla kesi wasilishwe kotini, vitu vyote viko pale.
Oh.
Sasa inamaanisha ukiambiwa njoo tuanze kufanya kesi kuanzia muda fulani hadi muda fulani, uko tayari. Mimi nitakupa mfano. Kesi hii ambayo tunaishughulikia, kesi za Shakahola, saizi ni kesi 7.
Ya Shakahola.
Katika kesi 7 kwa muda wa miaka 2 tunaelekea mwaka wa 3, na ni kesi ambazo zimekuwa na mashahidi zaidi ya 120, tumemaliza 4. Tuangoja uamuzi. Na sababu tumemaliza hivyo ni sababu kulikuwa na break hapo katikati.
Bado.
Tungepewa miezi 3 tungezimaliza zote. Yaani mfululizo tuambiwe inawezekana.
Inawezekana.
Mimi mwenyewe ni shahidi wa kusema ya kuwa tulikuwa tunakaa kotini, tunasikiza mashahidi 7, 8 na wote wana vitu ambavyo wanatoa na inachukua muda, hakuna mtu ameharakishwa. Lakini tukijaribu kucollapse zile siku, nitakwambia zile kesi kama kesi ya mauaji ambayo imechukua mashahidi 121, tumemaliza na ukihesabu zile siku bila kusita ni muda wa miezi 2.
Kwa hivyo inawezekana.
Inawezekana.
Na sasa basi mbona kuna hii changamoto kesi inaenda miaka 5, 6, 10?
Hiyo ni ile swali ndio rais wetu anasema ni nani yuko pale ambaye anataka kushughulika? Nia yake ni kukamilisha kesi ama ni kuzisongesha ili aonekane anafanya kazi?
Anaonekana anafanya kazi. Na hilo ndo tatizo.
Shida ni hiyo.
Na sasa tatizo kama ni tumeligundua ni sasa twende kwenye mazungumzo, tujadiliane, tupate suluhu.
Ndio. Naam.
Now tuje kwenye kesi ambayo umeitaja, kesi ya Shakahola na ni kwa Binzaro.
Naam. Na kwa Binzaro wanaita Shakahola 1 na Shakahola 2.
Ni Shakahola tu.
Naam.
Tumefika wapi?
Katika kesi zote za Shakahola ile ya kwanza zimekamilika. Upande wa mashtaka wamemaliza na wakafunga kesi zao, wakapatikana wana kesi ya kujibu. Upande wa defense, yani walioshtakiwa pia washaleta mashahidi wao katika kesi zote 4 wamekamilisha. Sasa tunangoja uamuzi. Kwa sasa tunaangalia ile mambo ya kuweka zile final submission, alafu tuliambiwa na koti ya kuwa itakapowezekana uamuzi utatoka kati ya mwezi wa 8 na mwezi wa 9.
Okay.
Kesi hizi zingine za mashtaka dhidi hii ya ugaidi dhidi ya binadamu, hii crimes against humanity, kesi hizo zinaendelea.
Humanity. Yes.
Saa hizi tuko katika hali ya kukamilisha kesi ya mada, sababu tushachukua mashahidi 44, walikuwa na mashahidi ya 55, kwa hivyo tunaenda kuikamilisha. Alafu katika kesi ya mauaji bila kusudia, manslaughter, vile vile tuko katika shahidi nambari, tumefika shahidi nambari 20 na sasa tunaenda kukamilisha hiyo pia.
Okay.
Ile ambayo haijang'oa nanga, lakini tunajua iking'oa nanga mwezi, inang'oa nanga mwezi wa 8 wiki ya kwanza, ni hiyo ya radicalization, itikadi kali ambayo itafanyika kule Shanzu, na tumepewa wiki 2, tunatarajia kwa wiki 3 tutakuwa tumekamilisha kesi.
Okay.
Naam.
Haya, asante sana wakili. Ni nusu saa, nimechukua nusu saa ya saa 3 hapa.
Haina neno.
Ni mimi nikutakia kila laheri kwenye wewe na mawakili wenzako kwenye harakati zenu za kuhakikisha kwamba Mkenya anapata haki kwa wakati ambao kwamba unafaa.
Nashukuru sana. Naam. Ndio.
Majaji, nisitumie neno kali, lakini huo uzembe ambao kwamba unataka kujirudisha wa miaka hiyo, jamanini tafadhali.
Mimi sijasema uzembe.
Mimi nasema huo, mimi nasema sio wewe. Tusirudi tu kule kwenye ile miaka ya nyuma ambapo kwamba miaka iliyoliwa na tusirudi Misri huko, tubaki hapa ili tuokoe hii siku moja ya jana tayari imeleta mushkil.
Tusirudi Misri. Naam. Ndio.
Hatutaki siku 5 jameni majaji, maana hao nao wakija waseme tunaenda siku 5 hii nchi sijui tutakuwa namna gani. So maombi yetu ni kwamba hilo lisifanyike, lakini muweze kukaa kuzungumza upande wa serikali kama hivyo rais anavyosema, upande wa idara ya mahakama na mawakili na chama chenu cha mawakili. Pengine pia atokee mtu mwingine naye aseme anaweza akaingia hapo pia mkapata suluhu kwenye mazungumzo.
Tusaidike.
Tusaidike tusifike mbali. So asante sana, asante sana kwa kuja.
Asante sana. Nashukuru kwa muda wako.
Yes, asante pia mimi ndo nishukuru kwa muda wako kuweza kutenga kuja hapa kuzungumza na sisi. Sasa hivi tuweze kupata tone la sport.